Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na kuna tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady, wanamuita the game changer, mwanamke pekee ambaye unaambiwa anawapa pressure wanawake ambao wanatokea East Africa. Yani wanawake wengi wanalia, wanahanya wakimwona Zari the Boss Lady. Zari ndo kiboko yao, Zari ndo kila kitu. Zari the Boss Lady bana, mwezi huu wa sita tarehe 24 mwezi wa 6 2023 anakwambia atakuwa na ile Zari All White Party, work smart and party hard. Atakuwa na shughuli yake kubwa sana ambayo itakuwa inafanyika kule Birmingham, ni Uingereza by the way. Lakini nakumbuka Mange Kimambi alishawahi kutuambia kwamba Zari the Boss Lady aliweza kupigwa ban, aliweza kufungiwa kukanyaga Uingereza. Lakini mwaka huu mwezi wa 12, mwezi wa 12, sorry, mwezi wa 9, kulingana na maelezo ya Mange Kimambi alisema kwamba ndo atafunguliwa rasmi kuingia Uingereza, lakini alikuwa amefungiwa kwa miaka 5 na bani yake imeisha mwaka huu, lakini ni mwezi wa 9. Lakini sasa Zari the Boss Lady anatuambia tarehe 24 mwezi wa 6 anaingia Birmingham. Sasa inakuwaje sasa kama anaenda Birmingham wakati alishafungiwa kwenda kule? Alafu ni mwezi wa 6, Mange Kimambi katuambia mwezi wa 9 ndo adhabu yake inakwisha. Kwa ni maswali ya kujiuliza. Maswali ni mengi kweli kweli, ni kwa nini Zari anatuambia hivi mara vile, Zari anasema hivi, Mange Kimambi anasema vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanashindwa kuelewa. Sometimes inabidi tumsikilize sasa Zari kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliyefungiwa na yeye ndo anayeenda kule Birmingham nchini Uingereza. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Zari the Boss Lady ameweza kuposti video hiyo, hem tuangalie kwanza, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Zari kuwa ameposti video kwenye page yake ya Instagram. Kama kuangalia wasa kwamba Zari akaja kusema kwamba work smart and party hard, Birmingham tarehe 24 mwezi wa 6 2023, see you soon, better vibes only. Huyo ni Zari the Boss Lady, queen kama queen, malkia wa nguvu. Timu yake wanamuita ni the game changer, headache, yani mtu kichwa, yani yeye anaumizaga vichwa wale wote wenye midomo midomo, wenye vihelehele, wenye visokolo kwinyo. Mkifika kwa Zari lazima mpoe. Ni mwanamke ambaye anasifiwa sana, ni tajiri, smart, ana akili ya kuendesha maisha, miradi, vitu kama hivyo. Kwa ukiwa naye Zari unakuwa umetoboa kimaisha, unaambiwa kwamba ukibahatika kupata chance ya kuwa na Zari the Boss Lady kwenye maisha yako, basi wewe unakuwa umetoboa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajua kumanage vitu. Toka ameachiwa mali na mume wake marehemu Don Ivan mpaka leo hii hazijawahi kushuka zaidi ya kuongezeka. Kwa hiyo ndio ujue kwamba kweli mwanamke yuko vizuri. Wanawake wengi unajua, ukiwa naye kwa mfano ulikuwa naye mpo wote, ukiwa na mali halafu aje kuondoka duniani, lese Mungu amekuita kuondoka, basi mara nyingi watu wanaondokaga na mali zao. Usimamizi unakosekana, au mwanamke anazichukua anashindwa kuzisimamia, anaamua kuziuza zote ili aweze kula bata, unajua, au ninunue tu nyumba nyingine, si nifanye niuzeuze. Kumbe anataka apate kibunda alafu aanze kutumia kile kibunda, kikishakata sasa ndo atakuja ajue baadaye kwamba okay, nilikosea, ningejua tu nikaziacha zile nyumba ambazo aliziacha marehemu. Huyu ni Zari, yeye anasimamia mpaka mwisho na mali zinaendelea kuwepo, zinaishi mpaka milele. Sasa Zari ameweza kupost hiyo video, huyu akasema kwamba the way I love you, Mungu pekee ndo anayejua. Unaniinspire sana Zari, nakupenda sana Mama T. Wasema beautiful, ndio maana wanakuonea wivu. Wewe ni mzuri sana Zari, acha tu wakuonee wivu, maana umewazidi kila kitu, uzuri, Pesa na jina lako ni kubwa kuliko yeyote, wote ambao wanakuonea wivu wewe. Wasema wapi Fantana? Bado humjui vizuri Zari the Boss Lady. Wasema kwamba yes, no Fantana, no Anna, please block them. Wasema Zari, tunahitaji need show. Okay, wasema kwamba she the queen Zari the Boss Lady, you are my inspiration, the original one. Nakupenda sana wewe mwanamke. Wasema the way you love you Banage, if the next Zari natamani nikuone hata sasa hivi. Wasema wapi Fantana? Wasema kwamba I'm just getting my ticket for this. Wasema I can't wait to see you queen, welcome to UK. Wasema kwamba jamani Zari, huyu mwanamke ni hatari. I can't afford to be there but I wanted to be there jamani. Natamani sana ningekuwa hapo. Licha kuwa ni siwezi ku afford gharama za kuwa hapo. Mimi nakupenda sana Zari. Wasema beautiful woman sending love to you. Napenda unavyojijali Zari. Napenda sana jinsi ambavyo unajiweka kraski. Napenda jinsi ambavyo unaishi, mwanamke, unajielewa. Kwa kweli mimi najivunia sana kuwa shabiki yako Zarina Hassan. Wasa kwamba King Zari, jamani King tena. Mailoli Modo, sasa kwamba mimi kutokea Nigeria lakini nakupenda sana Zari, nakupenda kwelikweli. Wanasema kwamba Boss Lady my favorite, nakupenda mno. Wanasema kwamba the way I love you, Mungu pekee ndo anayejua. Wanasema kwamba Boss Lady, much respect to Zari. Wanasema kwamba don't play with the boss. Wanasema kwamba come to Denmark boss lady. Wanasema kwamba out there loving you Zarina Hassan. Tuko pamoja mpaka mwisho. We are together mpaka mwisho. Hakuna wa kutufikia. Tunakupenda Zari the boss lady. Wanasema kwamba Aswakijeli is just no. Wanasema kwamba Zarina Hassan, kiboko ya wote wenye midomo midomo. Nimecheka kama mjinga wenye walisema hafiki mbali, kwani hapo ni wapi? Zari, Mungu anambariki kila kukicha. Boss lady always looking fire. Wasema kwamba my boss queen, my boss lady. Wasema where can we buy the ticket please? Tuambie basi wapi tunanunua ticket. Wasema kwamba don't believe everything you hear. Usiamini kila kitu ambacho nakisikia jamani. Zari, tuliambiwa kwamba wewe umeshapigwa ban kukanyaga UK hadi mwezi wa 9. Wasema nice but we need your help beautiful thanks. Wasema kwamba jamani, you know what? How Fantana is looking at your picture. Ila wewe ni mzuri sana. Sometimes maisha yao sio hata mazuri kushinda yako. Sema tu simu zao zinapiga picha vizuri mno. Kwa hiyo unajikuta unajiona wewe ni mbaya, kumbe wewe ni mzuri kuliko hata huyo Zari the Boss Lady. Si mnanielewa? Wasema kwamba du my queen. Wasema kwamba where in Birmingham exactly Zari, I will be in London and we love to come to see you. Please, weka location itakuwa ni mahali gani, tuweze kukuja kukusapoti Zarina Hassan. Mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini sasa nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye ukiwa makini unagusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification kila kupostia unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi na info za kutosha. Endapo Jack Bless, tutakutana tena. Chao.